Unyama ni mwingi unyamani. Ni tarehe 6 ya mwezi wa 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, historia inakwenda kuandikwa. Wakali wa kandanda kutokea Tanzania Simba wanakwenda kuunguruma katika Simba Day. Hapa ladha madhubuti hupatikana kuanzia ndani na nje ya uwanja. Utawaambia nini Simba wakiwa na jambo lao? Lile nyomi la mashabiki pale Mkapa si la kuuliza, pale ni kama nyumbani kwao. Wakiwa na jambo lao wekundu wa Msimbazi, hakuna linaloshindikana. Ni hapa Mkapa hugeuzwa machinjioni na lile vibe la mashabiki unaweza sema ni Anfield au Estadio Santiago Bernabeu katika usiku wa Ulaya. Ile nguvu moja sasa imechanganywa na unyama ni mwingi, unyama ambao unakwenda kuonyesha nguvu walionayo Simba ndani na nje ya uwanja. Unyama ule ulioondosha Nkana au AS Vita sasa umeboreshwa, upo katika levo yake. Siku zote Simba Day ni zaidi ya mtoko, tamasha maarufu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Simba Day kila kitu simama na nchi huongea lugha moja. Burudani na Simba ni jadi yao. Achana na pasi za mauzi za Clatous Chama, nazungumzia wale wasanii wakubwa watakaotoa mchanganyiko wa ladha wenye maana halisi ya nguvu moja. Unyama ni mwingi. Unasubiri kuona nini? Utambulisho wa mbwembwe kutoka kwa semaji la CAF Ahmed Ally akimwita mbele ya umati wa maelfu kijana kutokea Msumbiji Luis Jose Miquissone, au pasi za mauzi kutoka kwa mwamba Lusaka Clatous Chama. Burudani haijawahi kupungua katika tamasha hili. Kumbuka Simba ndio baba lao, yaani nguli wa matamasha haya, kila kitu kilianzia kwao. Kimtani tunasema hawa ni makontawa. Katika miaka yote tangu 2009 Simba hawajawahi kupoa wala kuboa kuujaza uwanja kwao, sio stori tena. Umati ukivalia jezi nyekundu pamoja na skafu ukiwa na mtoko maalum wa kuelekea katika dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Simba hii ni sikukuu kwao, wanafahamu ladha yenye utamu kushinda asali katika taifa la Simba chini ya rais wa heshima Mohamed Dewji. Ni siku ya mapumziko katika taifa lao. Mnyama Simba anaweka sawa kucha zake kujiandaa na msimu mpya, wanasimba wakipata kushuhudia soka la Kibrazil chini ya mwamba Robertinho. Kosi hilo litashuka kwa Mkapa kucheza dhidi ya miamba wa soka kutokea Zambia Power Dynamos, mabingwa wa msimu uliopita wa ligi kuu ya Zambia. Bila shaka lile soka biriani linakwenda kuonekana tena katika uwanja wa Mkapa. Historia inakwenda tena kuandikwa pale pale na kwa ujazo ule ule. Historia inayobeba Simba. Wafalme hao wa nyika wamekuwa na historia nzuri ya kufurahisha, huku wakijizolea umati wa mashabiki ndani na nje ya Tanzania. Zipo simulizi kwamba Simba ndiyo timu ya kwanza kutokea Tanzania kuvaa viatu vya soka, hii ikiwa ni mwaka 1949 ilipocheza na kombaini ya jeshi la majini Navy ya Afrika Kusini. Ukienda mitaani utasikia mashabiki wa Simba wakijitapa ya kuwa chama lao ndio la kwanza kuvaa jezi, na ukiwauliza ilikuwa lini, basi watakwambia ni mwaka 1933 ilipocheza na kombaini ya mabaharia wa meli zilizotia nanga kwenye bandari ya Dar es Salaam. Simba imezungukwa na kumbukumbu kibao za kufurahisha. Rudi tena katika historia, nenda hadi mwaka 1963. Simba ilipata mwaliko kutoka kwa rais wa Ethiopia Haile Selassie. Kipindi hicho hata Tanzania haikuwa imezaliwa, lakini nyota wa kikosi hicho walipanda ndege na kuwa klabu ya kwanza Tanganyika kupanda ndege, tukio hilo ambalo leo hii wanajivunia mbele ya watani zao wa jadi Yanga. Rekodi zinazidi kuwapa ufalme wa pekee Simba, ikizidi kuziacha mbali timu nyinginezo, kwani ukirejea katika ukanda wa Afrika Mashariki mwaka 1974 Simba ilibeba ubingwa wa kombe la Afrika Mashariki na Kati maarufu kama Kagame, jina la rais wa Rwanda Paul Kagame, baada ya kuanzishwa kwake na kuwafanya kuwa timu ya kwanza kutwaa taji hilo. Kila kitu kwa Simba ni dhahabu. Utawaambia nini mashabiki wa Simba juu ya chama lao? Mwaka 2009 Simba iliweka historia nyingine na kuanzisha utamaduni mpya hapa Tanzania kwa kuja na tamasha la Simba Day, au kwa Kiswahili unaweza ukaita siku hii ni siku ya Simba. Tamasha hili mahususi kwa ajili ya kuwatambulisha nyota wapya msimu ujao lina mafanikio makubwa sana kwa Simba na kwa taifa kwa ujumla. Utofauti na shangwe katika dimba la Benjamin Mkapa, wachezaji huona ukubwa wa kuvaa jezi ya Simba.
na kuona picha nzima ya kile kinachotakiwa kufanyika katika msimu unaofuata kwa kuupatia matokeo safi umati wa mashabiki uliofurika katika siku hiyo. Rekodi hii itadumu milele na milele, kwani utamaduni wa matamasha umefana na kupelekea timu nyinginezo kuiga utamaduni huu kwa ajili ya kutambulisha kikosi chao kitakachoumana msimu ukianza. Simba ndio godfather wa matamasha haya. Katika mchezo wa kwanza wa Simba Day, historia inasema ilikuwa ni mwaka 2009, Simba walicheza na Sports Club Villa kutokea Uganda. Hili ndo lilikuwa pambano la kwanza la Simba Day na klabu hiyo ilivana na Villa ya Uganda katika uzinduzi wa tamasha hilo. Mechi hii ilipigwa katika uwanja wa Uhuru, enzi ukiitwa uwanja wa Taifa, na Simba kupata ushindi wa bao 1-0. Bao lilifungwa na kiungo Mkenya Hilary Kesa, ikiwa ndio kwanza amesajiliwa na Simba kutokea Villa, ambao ndio walikuwa wapinzani wao katika siku hiyo. Kipindi hicho Simba ilikuwa chini ya kocha Mzambia Patrick Phiri. Simba ikawa ya moto msimu huo, ikatoa ubingwa bila kupoteza mchezo hata mmoja, huku nyota wa Uganda Emmanuel Okwi na Joseph Owino walikuwa wamesajiliwa kwa mara ya kwanza ndani ya wekundu wa Msimbazi. Emmanuel Okwi hadi hii leo amesalia kuwa kipenzi cha mashabiki wa timu hiyo kwa kuacha alama na kumbukumbu zisizofutika kwa wanasimba, huku akipachikwa jina la mfalme wa Kariakoo. Kichapo kikubwa walichowahi kukutana nacho Simba katika mchezo wa kilele cha Simba Day ni mwaka 2014 dhidi ya Zesco ya Zambia. Mnyama alipoteana baada ya kufungwa mabao 3-0. Mashabiki wa Simba waliojitokeza kwa wingi kuwashuhudia nyota wao wapya, lakini togwa likaingia maji kwa kipigo kikali kutokea kwa Zesco. Simba ilikuwa chini ya kocha Mkroatia Logarusic. Wazambia hao walipata mabao kupitia kwa Jackson Mwanza dakika ya 14, Clatous Chama kwa njia ya mkwaju wa penalty dakika 64 na Maben Mwamba dakika 90. Chama hivi sasa yupo Msimbazi na amekuwa kipenzi cha mashabiki wa timu hiyo. Kwa mara nyingine tena mashabiki wataonja ladha tamasha hili kubwa na kuwashuhudia nyota wao akiwemo urejeo wa Luis Miquissone. Pia kuna nyota wapya waliotambulishwa akiwemo Fabrice Ngoma, Aubin Kramo, Will Onana, David Kameta Duchu na beki Mcameroon Che Fondoh Malone. Simba inafanya tamasha hili kwa mara ya 15 msimu huu tangu lilipoanzishwa mwaka 2009. Pamoja na burudani nyingine watalitumia kutambulisha wachezaji wao wapya kabla ya kucheza mechi hiyo ya kimataifa ya kirafiki. Unyama ni mwingi. Mimi ni Steve Champion.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV.
Ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia, na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!